Tokea sipendi sana kuzungumzia kwa sababu mambo haya yanapangwa na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ndio anajua ni muda gani, wakati gani ampe changamoto mja wake. Wanasema maradhi ni ibada, na nilipitishwa katika ibada, katika ibada bora ambazo Mwenyezi Mungu huwa anazitoa kwa waja wake.
Watani zako wanasema eti ulibeba.
Mimi sipo hapa kuzungumza mambo ya watani, niko hapa kukwambia kwamba changamoto ya afya niliyopata ni changamoto ya ibada ambayo mimi nasema alhamdulillah, kwa sababu unajua unapoumwa ndio wakati unazungumza zaidi na Mwenyezi Mungu. Unakuwa unaanza kuwa na mashaka mashaka. Simu yangu ya mwisho message nilimtumia nani? Tulichati nini? Nikifa sasa hivi nina mazuri gani nimeyatanguliza huko? Watu gani wataniombea? Na baada unajua kuzinduka, siku moja baadaye nikashika simu nikagundua kweli marehemu anakuwa na sifa. Kuna watu wamenisifia.